Kuna yule mtu alitoka Morogoro alikaa upande huyu, yuko hapa. Na dada ametoka Morogoro, njoo hapa. Nani amekuleta hapa?
Nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Ulikuwa umewahi kufika hapa?
Hapana, ndio mara ya kwanza nimekuja jana usiku nimeingia.
Ulijuaje hili kanisa?
Nilikuwa na Channel 10 alafu ndugu zangu wanakufuatilia.
Unafuatilia kwenye Channel 10?
Ndio.
Jamani, kwenye nusu saa tu angalia watu wanafuatilia na wanakuja kutoka mikoani. Na wanapokuja wanapokea miujiza yao. Wewe hujaolewa?
Ndio.
Kwa nini hujaolewa?
Hata sijui.
Hata hujui.
Ndio.
Unataka nikwambie?
Ndio.
Eh?
Ndio. Sema mtumishi.
Niseme?
Ndio.
Asema niseme. Sasa mimi nataka niseme hivi, mbona ulimkataa mwanaume wa kwanza alipokuja kwako?
Sijui kwa sababu gani, ni wengi tu wanakuja kunioa ila sielewi.
Eh?
Yaani sijuagi ni kwa nini, ila ni wengi tu wanatakaga kuja kunioa.
Mwanaume wa kwanza aliyewahi kuja kwako ilikuwa ndio makusudi ya Mungu. Wewe ukamkataa.
Ndio.
Kutoka hapo njia zako zikaharibika.
Ndio, ni kweli kabisa.
Sasa unafikiri nini cha kufanya?
Hata sijui.
Unapaswa ukatubu.
Naomba nisaidie.
Omba rehema, maana Mungu alikufungulia ule mlango, wewe ukashindwa kuelewa.
Ni sahihi.
Ni sawa?
Ni sahihi kabisa mtumishi. Hata
uombe rehema na kumwambia Mungu, ulinifungulia mlango sikuelewa, nikamkataa. Yule Mungu ndio ananiambia alikuwa sahihi. Utubu, uombe rehema na kujitenga na hali ya kukoseshwa inayotoka upande wa kwenu.
Amina mtumishi.
Sawa. Na kutoka hapo kwa uaminifu wote Mungu atakupa mtu. Kama yule ameshaoa, Mungu atakupa mwingine ambaye ni kusudi, na utamuona kwenye moyo wako.
Na yeye mwenyewe aliniambiaga ni kusudi la Mungu, na hivi mpaka sasa ndoa yake imevunjika. Alioa ni mwaka tu ndoa yake imechukua miaka miwili ikavunjika ile ndoa. Na mpaka sasa hizi hana tena mtu.
Huyo aliyekujaga?
Yule wa kwanza kabisa.
Huyo wa kwanza kabisa.
Ndio, ndio.
Sasa wewe kama ulimkataa huko naye si anaenda kukosea?
Ndio, aliniambia mimi ndo ilikuwa chaguo sahihi kwake.
Umesikia hiyo?
Aliwahi kuniambia.
Aka kajamaa ndio kabovu aka. Aka kaliokula gharama kuja.
Ni kweli mtumishi.
Umesikia? Nimekuambiaje? Nenda kaombe siku ngapi?
3.
Kwa masaa 12 12 kufunga na kuomba, kujinyenyekesha. Kama bado ni mpango wa Mungu, nitapata mwingine akakwambia basi Mungu ataunganisha, atakurudishia. Kama otherwise Mungu ni mkuu sana, atafanya njia.
Amina mtumishi.
Umeelewa?
Amina.
Ndio hivyo.